Kwamba bila ya amani hakuna jambo lolote litakaloweza kufanyika. Si maendeleo, hata ibada hazifanyiki kama hakuna amani. Na hili si jambo la kusema kwamba hatulijui, kwa sababu kila siku tunaona katika nchi za wenzetu jinsi ambavyo nchi zilizokosa amani hakuna kinachofanyika. Watu hata misikitini kama hivi hawawezi kukutana.
Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo alipokuwa akitoa salamu zake kwa waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na wananchi wote mara tu baada ya sala ya Ijumaa katika msikiti wa Weles Kikwajuni, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi.
Kwa hivyo ndugu zangu, sote tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunaidumisha amani yetu, na tutapata misukosuko, lazima tutaipata tu, lakini tuhakikishe kwamba tunavuka kila linalokuja katika kuhakikisha kwamba tunaidumisha amani yetu. Hakuna jambo lisilozungumzika. Kila tukipata mtihani, basi tuwe tayari kukaa chini kuzungumza, tupate muafaka, tuendelee kudumisha amani yetu, tuendelee kudumisha mshikamano wetu, tuendelee kudumisha umoja wetu.
Sambamba na hayo, Alhaji Dr. Mwinyi akasisitiza umuhimu wa kufanya kazi.
Sote tukiamua kwamba tufanye kazi kwa bidii, sina shaka maendeleo tunayoyataka tutayapata, kwa sababu wako wahudumu katika mahospitali yetu mathalan, wakifanya kazi kwa moyo mmoja watatoa huduma bora. Walimu katika maskuli wakifanya kazi watatoa huduma bora ya kufundisha watoto wetu waweze kufanikiwa katika elimu zao. Lakini hivyo ndivyo ilivyo kwa kila pahali. Kila mtu ana jukumu lake. Hata wale ambao hawako katika ajira rasmi, basi nao wanalazimika kufanya kazi. Mathalan, wewe mvuvi, basi lazima ufanye kazi ya uvuvi kwa njia za kisasa zaidi, ili uweze kujikwamua na umaskini tuliokuwa nao.
Akisoma hotuba ya swala ya Ijumaa, Sheikh Abdallah Saleh ameeleza kwamba si vyema kukawepo mivutano katika muandamo wa mwezi.
Si vyema tukaharamishana baadhi yetu kwa baadhi yetu, si vyema tukatiane katika shirki baadhi yetu baadhi yetu, kama ambavyo inavyotokezea katika majtamaa sasa hivi. Kundi hili kuambia hawa wanafiki, kundi hili kuambia hawa wapo katika nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haipendezi na wala si vyema ndugu zangu katika imani, na inapaswa kwa wale maduati ambao wale wanasimama katika viriri hivi na viriri vinginevyo ambavyo watakuwa wanasimama kutoa mawaidha au kuzungumzia masala haya, kuwavuta watu katika mtazamo ambao ulikuwa mzuri na wenye kuunga watu zaidi. Ndugu zangu katika imani, tukiangalia teknolojia imekuja muda huu tu, haikuja zamani. Sasa tujiulize namna gani mashehe zetu, wazee wetu waliopita huko nyuma, pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye miaka 1000 iliyopita tu alikuwepo.